Ndugu mfugaji, karibu SallaFarm Arusha. Mbele yetu ni kazi ambayo tumeifanya Dar es Salaam, maeneo ya Bunju B. Kama mnavyoona ni banda ambalo limejengwa mbele yetu ambalo limegawanyika mara mbili. Sehemu ya kwanza kule mbele ni nasari ya vifaranga au tunaweza tukaita brooder. Lakini sehemu ya pili huku tumeweka cages za kuku wakubwa, na kazi yetu imekamilika kama mnavyoiona, tumefanya kwa ubora na kwa ustadi wa hali ya juu. So tunawakaribisha mje muone kazi zetu kama tulivyozifanya mbele yetu. Tumejenga hizo ni brooder za kisasa kabisa kama mnavyoziona. Brooder zimekamilika na chumba hichi cha brooder kimegawanyika katika matabaka matatu. Tuna brooder stage ya kwanza ambao ni hii hapa. Stage ya kwanza ni hii ambao wanaanza vifaranga wa siku moja. Brooder hii imefungwa system ya maji, tumeweka vyombo vya chakula hivyo mnavyoviona, na brooder hii imewekwa na system ya kinyesi kama kawaida. So kwa brooder hii ina urefu wa futi 16 na upana ni sentimita 100, ambao kwa ngazi moja tu wanaingia vifaranga 700, na ngazi nyingine ya pili hiyo 700, na chini vifaranga wa siku moja 700. It means kwamba vifaranga wanaweza wakaingia 2000 na zaidi kwa hii line moja hii ya hizo brooder. Lakini pia vifaranga wanaweza wakakaa hapo kwenye hiyo brooder kwa siku 10 mpaka 14. Baada ya hapo vifaranga wako watakuwa wameanza kujaa. Utaanza kuwahamishia kwenye stage ya pili ambayo ndio hiyo hapo. Kwa hiyo utaanza kugawa vifaranga kule na kuwapunguzia stage ya pili, ambao sasa hii stage ya pili tumefunga system ya chakula. Watakuwa wanatoa vichwa nje, wale chakula nje, hizo zinazoonekana, na pia kuna system ya maji na tenki lake. Kwa hiyo vifaranga watakaa kwenye hii stage ya pili kwa muda wa wiki 2 mpaka wiki 2.5, ambao ni siku 21. Lakini baada ya hapo utaanza tena kuwapunguza vifaranga humo na kwenda kwenye stage ya tatu ambayo ni hii hapa. Ambao sasa hii stage ya tatu hii ukishawapunguza kule utapunguzia vifaranga wengine humu ambao wataweza kukaa hapa sasa kwa chumba hichi mpaka kufika miezi miwili, yaani siku 60 vifaranga wakiwa hapa. Baada ya siku 60 vifaranga wako watakuwa wamekuwa wakubwa, ni umri wa kutumia grower mash. Kwa hiyo utaweza kuwahamisha na kuwapeleka kwenye cages za kuku wakubwa kwa ajili ya kuwahudumia na kuwaandaa. So hizo ndo cages zetu za vifaranga hizi mnazoziona. Tumezijenga kwa ustadi kwenye chumba kizuri kabisa. Kwa hiyo vifaranga wako wakilelewa katika mazingira haya utawasaidia kupunguza vifo vya vifaranga, lakini utasaidia kuepusha changamoto za magonjwa, lakini kutumia muda mchache kuhudumia vifaranga wako bila kutumia nguvu kubwa, kwa sababu mazingira haya yamerahisishwa. So tutaelekea kwenye hatua nyingine ya cages ambao ni ya kuku wakubwa. Karibuni kwenye sehemu nyingine tujionee sehemu ya cages za kuku wakubwa ambazo ndo hizi ambazo ziko kwenye banda linalofuata. Tutazunguka, tutaingia mlangoni ujionee cage zetu. Okay, kama mnavyoona hii ndo room ya kuku wakubwa ambao sasa baada ya vifaranga kuhama kule wataletwa kwenye cages hizi za kuku wakubwa, ambazo ni cages ambazo pia zina system zote za maji, chakula na system ya kinyesi, na pia zina system ya kupokelea mayai. Cages zetu zimejengwa kwa ustadi, zitakusaidia kuku asiharibu mayai, mayai yasichafuke, yasivunjike, na pia urahisi wa kufanya usafi kwenye cages zako. Tumeweka mfumo mzuri ambao utakurahisishia, na pia tumeweka mfumo mzuri ambao utakurahisishia kuku kula chakula na maji.
Na baada ya vifaranga kutoka kule sasa watakuja hapa, wataandaliwa mpaka umri wa kutaga na mpaka watakapozeeka utakapowatoa. So kazi yetu imekuwa ni nzuri kama mnavyoiona. Tunawakaribisha sana SallaFarm Arusha, tuwafanyie miradi hii, na sisi tunafanya mradi popote pale Tanzania na hata nje ya Tanzania. Karibuni sana SallaFarm Arusha kwa ajili ya miradi kama hii na ushauri kwa ajili ya ufugaji wa kisasa na namna ya kutumia maeneo madogo kufanya ufugaji mkubwa. Karibuni sana SallaFarm Arusha. Karibuni sana, tupigieni simu, na pia tunaomba usubscribe channel yetu na kulike ili uendelee kuona machapisho zaidi ya kazi zetu, tuendelee kujifunza mengi kuhusu ufugaji. Karibuni sana SallaFarm Arusha.